Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kwamba thamani yao sasa hivi imepanda hadi bilioni 100, lakini mimi sijaweka pale uchambuzi kama uliona, niliacha tu pale wadau wakawa wanaweka maoni yao, comment zao na vitu kama hivyo, ili mimi nikajiridhishe nifanye uchambuzi wangu na upembuzi yakinifu kufahamu hizo bilioni 100 thamani ya klabu ya Yanga, hizo bilioni 100 wamezipataje. Lakini nikaona shida kuona wadau wengi sana wanataka kufahamu. Unajua nchi yetu sasa hivi watu wengi wanapenda sana upepo. Yaani mtu anapenda sana kuona vitu ambavyo ni simple, vitu cheap cheap. Au tunapenda pia kuchukuliana poa. Unajua klabu kama Simba na Yanga thamani yake ukiambiwa halisi unaweza ukaogopa, lakini ndio hivyo tu, kwa sababu tunachukulia vitu vya kwetu poa, unaweza ukaona watu wakawa wanachukulia hivyo wanabeza. Lakini hadi Yanga waende wakazungumze pale, sio kwamba wanataka sifa. Sijui unanielewa vizuri. Sio kwamba wanataka sifa, kwa sababu unamdanganya nani? Yaani Yanga wanamuongopea nani? Then ili iweje? Kwa sababu ukiangalia akisema ana thamani ya bilioni 100, sio kwamba ndo pesa anayo mfukoni. Watu wanapaswa kuelewa kwamba klabu inapokuwa na thamani ya bilioni 100 kuna asset na liability. Kwa maana asset ni vitu ambavyo Yanga wanavyo. Wakipiga hesabu ya vitu walivyonavyo inafikia kiwango fulani cha pesa. Sijui unaelewa? Lakini sio kwamba pesa walionayo mfukoni kwa wakati huo. Sasa kwa sababu nikisema hivyo watu watasema mbona Mamelodi Sundowns wao wamepigwa bao na Yanga. Ukiangalia wao wanacheza kwenye bilioni 90 na kitu huko. Ahali, mbona Yanga amepanda sasa tena inakuwaje? Lakini mbona Mamelodi Sundowns wanaweza kusajili mchezaji hata wa bilioni 6, bilioni 7? Mbona Ahali anaweza kusajili hata bilioni 7, bilioni 6, bilioni ngapi? Mbona Yanga hawawezi kusajili mchezaji wa bilioni 2, sijui bilioni 3, bilioni 4? Watu wanaangalia thamani ya kitu ambacho kipo kwenye klabu kwa wakati huo, ambacho ukiconvert vitu vyote hivyo unaweza ukaipata hiyo bilioni 100. Na ukiangalia pia watu wanashindwa kutofautisha Mamelodi na Ahli. Thamani ya kikosi ya Mamelodi Sundowns na kwa ujumla mishahara na kila kitu, mzigo wao unaweza ukawa mrefu sana kutokana na mwekezaji ambaye ametia pesa pale, mmiliki wa ile club. Sawa, eh? Lakini Mamelodi ni ya lini? Si ni ya juzi tu. Lakini wana uwanja wao, wanaweza wakapata wakaingiza mapato kupitia uwanja, jezi zao wanauza, pesa zao ni ndefu. Lakini Ahli jezi yao moja tu ni shilingi 150,000. Lakini kwa Yanga ukiangalia asilimia kubwa wao jezi, asilimia kubwa ananufaika zaidi GSM, kwa maana GSM wanapata pesa nyingi zaidi kuliko klabu ya Yanga. Unanisikia vizuri? Sasa point yangu mimi ni kwamba ukitaka kupata thamani ya klabu ya Yanga unaenda kuangalia vitu vilivyomo pale ndani ya kikosi ya timu ya Yanga. Hasa ukiangalia unaona Yanga wana jengo lao pale wapi? Jangwani.
Jangwani.
Ni Kariakoo, ambako ukiangalia jengo lile ni kubwa, lakini pia wana uwanja wao. Ukipiga hesabu tu pale vilivyopo tu pale Kariakoo, kwa maana Jangwani, lile jengo la klabu ya Yanga, ukapiga hesabu na vitu vilivyomo, lakini pia wana uwanja mwingine huko Kigamboni walipewa na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi kile Mheshimiwa Paul Makonda. Ukipiga tu hesabu pale, Yanga brand yao pia imepanda, logo ya klabu ya Yanga, kwa maana kuna wadhamini wanaingia pale. Unaona, kuna wadhamini wanaenda kuweka hela. Kwanza tuache tu kwanza kabla ya kwenda kwa wadhamini, kwenda kwenye brand ya klabu ya Yanga, kuangalia namna ambavyo wameingiza pesa nje ya kupitia udhamini na vitu kama hivyo. Tuangalie tu asset ya klabu ya Yanga pale Jangwani, lile jengo, uwanja ule pale wa Kaunda, si ndio? Alafu unaenda Kigamboni kwenye ule uwanja. Wewe unajua Yanga wanavuna bei gani? Almost inatembea kama karibia bilioni 50 na kitu. Kama sio bilioni 55 hadi bilioni 58. Unaona eh? Pale tu Kariakoo pale pamoja na Kigamboni. Njoo sasa piga hesabu, Yanga wanaingia udhamini na makampuni mbalimbali. Wakiangalia mzigo walionao kwa sasa na thamani walionayo, kwa maana asset walionayo, wakiconvert kwa pamoja wanapata zaidi hata bilioni, yani hata zaidi ya bilioni 100 wanapata. Hiyo tu ni ardhi pale ya Jangwani pale pamoja na lile jengo, ukaenda na Kigamboni kwenye eneo lao lile walilopewa ule uwanja. Haya, njoo sasa kwa wadhamini ambao wanaanza kuweka pesa pale. SportPesa tunaona mara kibao wanaingiza mzigo pale, na hao SportPesa msimu huu ameweka bilioni 21, sio? Kwa miaka 4. Na ukiangalia hapo hapo Azam Media wameingia udhamini na klabu ya Yanga kwa miaka 10, wanawapa Azam wanawapa Yanga bilioni 41. Unaelewa? Kwa miaka 10. Hapo sasa hiyo ni haki za nini? Haki ya matangazo. Unaelewa? Hapo kuna haya. Wale kampuni ya haya inatoa karibia bilioni 3.3.
Unaelewa eh? Hapo bado kuna wadhamini wengine, bado kuna hiyo jezi ambao wanapata kidogo kidogo, sawa? Sasa ukipiga hesabu yake unaipata hiyo bilioni 100 kiurahisi kabisa kutokana na value ya thamani ya klabu, kwa maana ndio value yenyewe hiyo, lakini pia na namna ambavyo unakusanya makusanyo yako yote sehemu mbalimbali kupitia vyanzo vya klabu, lakini pamoja na nini na masponsors ambao wanaingia kwenye klabu, unapata bilioni 100, hiyo bilioni 100 unaipata. Issue ni kwamba hapo inahitajika watu ambao watu watazungumza zaidi ni watu ambao wanahusika na masuala ya mahesabu, auditors, sawa sawa, watu ambao wanaweza wakaenda kupiga tathmini klabu ya Yanga inamiliki nini, inafanya nini na vitu kama hivyo. Lakini sisi tu wachambuzi tukitazama kwa juu juu, mfano mtu kama Friji Bovu, nikitazama kwa juu juu bilioni 100 uhakika tena inaweza ikazidi, lakini Bilioni 100 ipo.
Una uhakika bilioni 100?
Na kwa nini wamdanganye mtu ili wapate kitu gani? Kwa sababu Yanga leo akisema bilioni 100 ina maana lazima ma auditors waende pale wakafanye tathmini. Yanga wana hizi bilioni 100 zinatoka wapi?
Ndio.
Thamani ya klabu kwa maana ni alafu kumbuka Yanga ni kongwe miaka ina miaka ngapi sasa hivi? Miaka 90 tangu 1935, na ukiangalia klabu hiyo ni imesha engage wanachama wengi sana. Klabu ya Yanga leo hii wanachama wanalipia kadi za wanachama. Kulipia kadi za wanachama kwa mwaka, Yanga wana uhakika wa kuingiza bilioni 1.1 kwa kila mwaka. Hao ni wanachama tu. Sasa ni kwa hiyo idadi ndogo kutokana na namna ambavyo hapa mchakato ndio umeanza juzi juzi wa kidigitali, sio unanielewa vizuri? Tena ulianzishwa na Mshindo Mbete Msola. Kwa kama wakiendelea kwa kasi ile ile ambao wanaifanya kwa sasa, wanachama ndo wanaweza ku raise thamani ya klabu yao kutokana na nguvu walionayo nyuma. Kwa Young Africans kingine ambacho kupitia wanachama tumesikia hapa wanataka kujenga uwanja. Wakijenga uwanja inazidi hiyo bilioni 100, wanaenda hadi kutembea kwenye bilioni 150, bilioni 200. Kwa sababu gani? Kwa sababu ule uwanja sasa watakuwa wanakodisha watu. Unajua wanapata bei gani? Kwa sababu wanaenda kujenga uwanja wa watu 20,000. So kwangu mimi, kwa hiki kitu ambacho Yanga wamekizungumza kupitia Engineer Hersi Said, mimi naweza kukubali. Ni kwa sababu Simba wao hawajaenda kutoa thamani ya klabu yao. Watu wanaanza kufanya kila mmoja afanya analysis yake kwamba Simba timu yao wameuza hisa kwa bilioni 20. Lakini thamani ya klabu ya Simba ni bilioni 20. Thamani ya klabu ya Simba sio bilioni 20. Wanaweza kawa bilioni 125 au bilioni 150 huko. Lakini
Kuna comment kama umeona anasema thamani ya Simba na Yanga na mzidi Simba mara 5 yake ya hii bilioni 100 ya Yanga.
Hautaweza kuongea maneno kwa sababu ukiangalia Simba wana asset. Simba wana vitu kibao wanafanya, lakini mwisho wa siku Simba wana mafanikio sana katika michuano ya CAF. Simba wana wadhamini wengi sana. Ukipiga hesabu ni kwa sababu tu Simba wao hawajataka ku disclose, kuweka bayana kwamba sasa hivi wamefikia thamani yao imefikia kiwango gani. Hicho ndicho ambacho kinasubiriwa. Lakini ukienda ukipiga Simba wana viwanja viwili vya mazoezi. Simba sasa hivi hawatumii pesa yoyote kwenda kukodi uwanja kwa ajili ya mazoezi. Zaidi ni uwanja wa kuchezea mpira pale KMC ndio wanatupa pesa zao. Sijui unanielewa vizuri. Lakini ukiangalia tayari kuna baadhi ya vitu wamesave. So thamani ya Simba pia ni kubwa sana. Ila ni kwamba Yanga wao wamekuja kujithaminisha mara baada ya kuona katika misimu minne walivyofanya vizuri, namna ambavyo masponsa wanaingia, namna ambavyo wanavutia wawekezaji kwenye timu yao, namna ambavyo wanachama wanashawishika kulipia kadi za wanachama, wanakuja kupiga toto, general toto, wanaangalia jengo la pale Jangwani na uwanja ule wa Kaunda. Ukienda tu hivi unajua ni square mita ngapi ile? Ngoja bwana wewe, tulia hapo. Unajua Usinivuruge bwana.
Kwa ushahidi kabisa. Friji Bovu bana, kwa ushahidi kabisa nataka tuoneshe hapa.
Unajua usinivuruge, umenichokoza.
Tuko vizuri.
Nasema oh bana, vipi bwana? Imekuwaje tena simu yangu imezima?
Simu imezima kweli Friji Bovu?
Nilikuwa nataka niwape ushahidi kidogo hapa.
Kwa ushahidi kabisa.
Mambo kwa ushahidi, si ndio?
Ndio.
Mambo kwa ushahidi, si ndio? Naweka mambo sawa hapo. Haya. Mambo kwa ushahidi bwana. Ngoja niweke mambo kwa ushahidi hapa bwana.
Baadaye wasije wakaanza kuleta maneno maneno hapo.
Kuna mchawi kafanya balaa.
Bana wewe.
Bana we. Kuna lidubwasha limefanya balaa huko. Ehe. Sawa. Lengo langu bwana. Tuweke mambo
bayana.
Tuweke mambo Bayana au mambo hadharani, si ndio?
bayana. Kwa ushahidi kabisa.
Mambo kwa ushahidi. Bana. Hivi tukianza tu uwanja ule wa klabu ya Yanga, si ndio?
Tuanze tu kuzungumza. Unajua, kwa sababu mwisho wa siku lazima watu waongee ukweli. Hiyo bilioni ngapi hiyo tunayoisema? Hiyo bilioni 100 ambayo tunatoka kuiongea hapa. Hiyo bilioni 100 kwa mtu ambaye afahamu kitu anaweza akaoji na akakasirika kweli kweli. Umenuna bwana kameramani. Yaani mtu anaweza akakasirika kweli kweli. Alafu utashangaa anayekasirika ni mbongo. Wewe unakasirikaje wakati watu wanataka maendeleo? Wewe unakasirikaje wakati timu zetu zinapiga hatua? Unaumia ili iweje? Kila mmoja alete thamani yake. Haya, Singida leta thamani yako, Tabora leta thamani yako, Fountain Gate leta thamani yako, Simba leta thamani yako, Azam leta thamani yako. Wao Yanga wametoka hadharani kuambia bwana, thamani yetu kwa sasa sokoni ni bilioni 100. Kila mtu alete ya kwake. Sasa Yanga wanakosa gani kuleta thamani yao? Kwa nini watu wanaumia? Yaani kwa nini watu wanabadilisha sukari?
Wamezidi Mamelodi.
Sasa Mamelodi mtoto mdogo yule kwa Yanga. Mamelodi amezaliwa lini pale?
Kwamba unataka kusema nini Friji Bovu kwamba Mamelodi ni mdogo
mdogo, sana kwa Yanga, mdogo amezaliwa juzi tu. Yanga li timu likongwe lidude lile. Yanga li convoy, Yanga limeanzishwa muda mrefu. Kwa hiyo watu wanaanza kupiga hesabu ya vitu ambavyo wanavyo pale. Yanga wana vitu kibao. Au wanachukulia poa poa ile jengo lile.
Kwa sasa tukubaliane kwamba
Ngoja bwana. Kariakoo jengo kama la Yanga shilingi ngapi? Wewe si mdalali. Haya, piga hesabu.
Mdalali atatusaidia.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.